Hello rafiki, karibu part 1 ama sehemu ya kwanza ya episode moja bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Karibu darasani tunapojifunza, naamini Mungu atazungumza na wewe kwa namna tofauti kabisa. Kuwa na mahali pa kunoti ili usipitwe na maarifa haya. Mungu amekubariki. Karibu tujifunze. Amen.
Tunaweza tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza, kuchambua maandiko na kuona mambo ambayo umeyaweka wazi kwenye maandiko matakatifu ili apate kutujenga tuweze kufahamu yale ambayo umekwisha kufanya katika Kristo Yesu na yale ambayo unaendelea kufanya ndani yetu. Ufahamu wetu unaenda kujengwa kwa namna ya kwamba tunapokea kweli halisi kwenye neno lako bila kuwa na confusion ya aina yoyote. Tunaomba na kupokea kwamba kila mtu anayesikiliza na kutazama anaimarishwa katika kweli na mwisho wa siku anafahamu mpango mzima Mungu alionao katika kumkomboa mwanadamu tunapoendelea katika session hizi, katika jina la Yesu, amen. Justify. Lakini hawezi kutoboa. Practically, wote tunaowaona wazee wa imani kwenye Old Testament were not perfectly good people. Nimesema perfect good people, weka kwenye maneno hayo, kwenye kufunga na kufungua sehemu. It means kama Mungu aliwaona wema ni kwa sababu alimwamini yeye, sio kwa sababu alitenda vyema. Okay. Who do you call the father of faith? Abraham. Do you think Abraham is good than you? Practically. How many people have you killed in your life? So Abraham, your father of faith, killed many people than you. Hawa hamjui hiyo. Hamjai kusoma kwa sababu mnasoma na bypass. Alipoenda kupiga ambush, alipoenda kumwokoa Lutu. Unajua kipigo alichopitisha pale? Sio tu kupiga. Sasa yule mzee alikuwa noma. Alipiga na akachukua mateka. Actually alichukua zile nyara, spoils of the war. Sawa? In fact, hatujapewa details za spoils of the war. Hivi kwenye spoil of the war kwenye Old Testament ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni food alone, cattle alone, including people, slaves. So he moved out with people, food, women and children. Yee. Imagine jeshi lenye watu 300. Father of faith. So if Abraham was justified, not because he was good in terms of works. Tunaelewa mpaka hapo? Okay, niliwaambia story moja, hata alipoenda kumtoa Isaka hakurudi nyumbani. Did I show you that? He literally went away. Nenda kasome kwenye 22, nenda pita 23, 24 kama unaendelea huko mbele. Baadaye alirudi baada ya mke wake kufa. Kuanzia chapter 22 Genesis. Utaona alirudi mke wake alipokufa. Sawa? Sawa. Leave that. You may not see that very clear. Lakini Abraham
Alafu nilikuwa nataka kuambia hicho kitu umewaambia darasa la Jumatano. Maana mtu wa darasa la Jumatano alikuja kuniambia hicho kitu mimi.
Ukashtuka.
So sasa inatakiwa utuambie vizuri.
Did you open the Bible after hearing that?
After hearing that, yes.
You opened, you read.
Alafu hicho kitu sikipick up kabisa.
Hujapika up kabisa. Basi tuache kwa leo. Ngoja kwanza twende na haki kwa imani. I show you. I show. Au sikilize vizuri. We read it, we read everything. Na nikamuonyesha. He actually went baada ya kufa ndo alienda kutana naye. Baada ya kufa. Yaani ndiye alienda kwa ajili ya kwenda kumzika na kumuombolezea. You read that statement. Kama hujaona hiyo statement hujaiona kitu. Sawa, I don't remember the exact verse, lakini we read na tukaona kabisa alienda kumzika na kumuombolezea. Then akamzika huko akamuombeza, akamaliza akarudi. So he did not stay in that place alipofia. Tuache na mzee. Now imagine that. Okay. Hivi kutembea na usigeli ni kitu kizuri? Sasa hivi hapa Bongo kutembea na usigeli ni skendo.
Hata kama ni mke wako amekwambia, kasikia ana mimba ya baba mwenye nyumba. Ni kitu kizuri, eh? Okay, by the way, was it obedience to God that? Kumsikiza mke wake ilikuwa jambo zuri? That was not. But there's something Abraham knew about God that he believed. It is in that that was justified. Si sawa, eh? That was justified. Angalia unaona watu wengine kama wakina nani, wakina Nuhu. Unamjua Nuhu? Ukitaka kujua waliohesabiwa haki kwa imani, angalau the list of them, you can read kwenye Hebrew 11. Abel is there. Si ndio? Si ndio? Noah is there. Sawa. Unamjua Nuhu baada ya kutoka kwenye safina alifanya nini? Baada ya kutoka kwenye safina alikunywa. Ah, sawa. Sawa. Kunywa sio kitu kizuri na kulewa sio kitu kizuri. Okay. Was he justified because he had faith in God? Ukisoma watu wote wanaoitwa wenye haki kwenye Agano la Kale, huwezi kujump ya kwamba haki ni kwa matendo. So you can read them all. The summary will be God could only justify these people because of faith, not because of works. Okay, mnamjua Daudi? A man after God's own heart. Mtu aupendezae moyo wa Mungu. Unajua kupendeza moyo wa Mungu? Unampendezaje moyo wa Mungu? Hilo ndo swali. Ni kwa matendo. Ngoja tufunike kidogo. Twende kwenye Waebrania 11 mstari wa 6. Anasemaje? Maana haiwezekani pasipo imani, haiwezekani kumpendeza Mungu. Turudi sasa kwa Daudi. Aliupendezaje moyo wa Mungu? A man after God's own heart. Pamoja na kwamba alikuwa na changamoto zake za kitabia, but he had faith in God. Tunaweza kudeal na tabia yake separately. But let's deal with how did God alifanyaje? Alimuhesabiaje haki? Mungu alimuonaje kama this is my prophet David, a man after God's own heart? What's so special about David? Faith. By faith David, by faith Noah, by faith Abel, by faith Abraham, by faith Sarah. Sawa, eh? That's very important. Okay. Daudi ameua maelfu ya watu kama sio mamia. I did not count. Imagine aliomba tu mahari ya Mikali, sijui ya mke wake kwa Sauli. Mahari yake ilikuwa ni magovi 200 ya Wafilisti. Huwezi kumshika mtu ukawa na mchana na nini, lazima uue kwanza. You cannot do it alive. Okay, is that a good something recommended by God? No. Sawa. Sawa. Sijakupa skendo yake na Bathsheba. Sijakupa. Wanajeshi wako vitani, mzee anakula bata gorofani. Kaona, mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. Mtafutieni yule. Hey, kaletwa pale. Okay, actually that's scene number 1. If I call number 2 utalia. Number 2 was even bad. Issue ilikuwa ni kumuua Uria, mume wa mwanamke uliyetembea naye, kwa sababu ile skendo yake ilikuwa ni one chance many goals. Yani the moment alilala naye, the moment walimpata mtoto. How do you cover up with that? Kwa mzee, kwa sababu hajui kufanya abortion, akasema tufanye nini? Tumuondoe mzee. Kwanza tumhakikishe kwamba tunamtoa Uria kwenye front line ya jeshi. Akiwa na, ilikuwa ni Yoabu au nani? Akamtoa jeshini, akatuma kabisa arudishwe jeshini, akalala na mke wake. Ilikuwa tu kama imestikwa Joabu kwamba, na kwa nini kwa Uria kwamba no, we are in the time of war. Siwezi kufanya kama alivyofanya mfalme. Nije nikafurahi na mke wangu Israeli wako vitani? Sema no. Kwa alikaa wapi? Getini kwa mfalme. Mfalme akampa vitu kwa kupeleka nyumbani, nenda kafurahi na mke wako. Akachukua akakaa nazo tena. Akasema bwana wangu Yoabu yuko jeshini, yuko vitani, vita vinapigwana, nilikuwa kwenye front line, I cannot go enjoy my wife.
You see that? He was a very faithful servant. Angalia alivyokuwa na push auawe. Akamwambia, akatuma ujumbe kwa yeye, akapewa ujumbe nani, Uria. Akamwambia chukua ujumbe. Kwenye ujumbe umeandikwaje? Mweke mahali ambapo atapatikana na wapinzani wetu au wawe. Imagine alikuwa faithful hata akufungua ile barua. Akapeleka barua, inasemaje? Muweni aleta barua. Akapeleka akamkabidhi. Akamkabidhi. Ikafunguliwa, sawa. Akapelekwa mahali ambapo mishale zikipigwa, akauliwa pale. That's the man after God's heart. Does that tell us that it is good to do that? Not ever. God forbid. Si ndio eh? Mungu hakuendorse action ya David. Nakubaliana eh? Hakuendorse action ya David. Lakini hakuwa justify kwa sababu ya nini? Action zake. It was faith that God justified him. He was God's prophet because he had faith in God. Kwa lazima utenge matendo na imani. Actually, na tutaangalia vizuri baadaye huko imani na matendo unapangiliaje. Sababu ukishindwa huwezi kusoma vizuri Old Testament. Sawa eh? So that now a lot of things happened from there. Lakini unaelewa he was still called man after God's own heart. And Abraham is called a friend of God. See these people, a friend of God. Abel anaitwaje? A prophet of God. Noah anaitwaje? A preacher of righteousness. I'm talking about the New Testament inavyowataja. Peter anamuita Noah nini? Mjumbe wa haki, a preacher of righteousness. Si ndio eh? Si ndio? Yesu anamuitaje Abel? A prophet. Wanamuitaje Daudi? A man after God's own heart. Wanamuitaje Abraham? A friend of God. Was this because they have good deeds? Umeelewa eh? You can't read the whole of Old Testament alafu utoke na Mungu anahesabia watu haki kwa matendo yao. Sawa? Sinaelewa mpaka hapo eh? Because that's the first thing you have to see when you are, if you read the Old Testament, all of it, not reading parts. Inaitwa ile inaitwaje? The theme of it, by reading everything, not parts. You read the whole life of Joseph, you understand faith. You read the whole life of Abraham, you understand faith. Whole life of David, you understand it is by faith. Now, ngoja nikuchekeshe. Kwenye Waebrania 11 kuna mtu tusiyemkubali kabisa ametajwa pale. Even Samson. Samsoni tukifundishaga, tunafundisha kama mtu ambaye hajatimiza kusudi la Mungu kwa sababu ya mwanamke Delila. Kwenye Waebrania 11, he was a man justified by faith. What was the faith of Samson? Umeelewa sasa eh? Kama Samson alihesabiwa haki kwa matendo yake, wote tunajua hapa hatoboi. Tuko mpaka hapo? Tuko mpaka hapo eh? Kwa kama Mungu angetumia matendo kumhesabia mtu haki, practically all of the Old Testament prophet, fathers, kings, whatever you can call them, hawezi kutoboa. Si ndio eh? Sio kama unaelewa eh? Wewe ukipitisha tu macho yako unasema, how can this be a friend of God? How can this be a man after God's own heart? How can this be a preacher of righteousness? Sasa you can go on and go on and see others there. The kings, the whatever, unaona pale. It begin with what? Faith unto God. Sawa eh? Sawa. Yesu anamtajaje Abraham? Asema Abraham aliona siku yangu akashangilia. Abraham saw my day and was exceedingly glad. So Abraham was a prophet. He could actually speak of the things that have not yet happened as though they were. Because all his actions were derived by what? The faith he had in God. Because that's very important. Ukimisi eneo la imani yao, unamisi kila kitu. Ndio maana nikasema this is a very ni jambo la msingi sana kwenye reading the Old Testament, ambao baadaye tutajifunza kwenye nini? Kwenye principles of Bible interpretation. How do we read the Old Testament?
Changamoto ya watu wengi ni how they read the Old Testament. Do you know many people read about Abraham not to learn faith? Ukisoma Abraham to learn every other thing, you can be a dangerous person. Eh? Mmesikia ninachosema? Eh? Okay, you learn from Abraham how to create an army of 300 people. Okay. Some people selectively learn from him how he was rich. But the New Testament doesn't mention any of his wealth. Unajua kwa nini? Kwa sababu New Testament is how they interpret the Old Testament. So you see, the life of Abraham is just produced as his faith was the faith of resurrection. Tusoma kwenye Warumi 4:24, 23, 24, 25. Kama yeye alipohesabiwa haki kwa imani, na sisi pia tunahesabiwa haki kwa imani kama yeye, ambaye tunaamini nini? Ya kwamba Kristo alitolewa kwa sababu ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Au alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. He was offered for our what? Our transgression. Si ndio eh? Alafu akawa raised for our justification. That's the message you get by reading there. Ukisoma vibaya, which is now when materialistic preacher read it, they read to seek his money. New Testament define Abraham wealth in two things. Kwenye Matendo ya Mitume 3:26, baraka ya Ibrahim ni kufutiwa dhambi. Kwenye Wagalatia 3:14, baraka ya Ibrahim ni kupokea ahadi ya Roho na kufanyika watoto wa Mungu. Basically unaona pale alichoona mataifa yote watabarikiwa. Tutasoma hapo mbele kidogo. Mataifa yote watabarikiwa. Na ndio maana kama ilikuwa ni wealth, maana kila Mkristo anatakiwa awe tajiri immediately. Kwa sababu baba yetu wa imani alikuwa tajiri. Lakini utajiri wa Ibrahim, baraka ya Ibrahim, it was not material. Mzee alikuwa anasafiri hapa na kule kwa sababu kuna kitu alichokuwa anakiona. Kwenye Waebrania anasemaje? Hata hakujenga nyumba za kudumu. Sio kwa sababu hakuwa na hela za kujenga. There was something he see, alikuwa anaona kama yeye ni mpitaji duniani. He saw something in Christ. Sasa Wakristo hawaoni imani ya Ibrahim. Wanaona hela ambazo yeye alikuwa hazioni. Practically, ukitaka kujifunza namna ya kupata hela kama Ibrahim, lazima uwe mwizi kwanza. Na uwe muongo. Okay. Kwanza tuanze. Ngoja nikuelekeze. Nimekuchanganya. Ngoja nikuelekeze. Tuanze. Si ndio eh? Kwanza alipoitwa hakuwa maskini. Kwa sababu aliondoka, sura ya 12, soma vizuri pale. Aliondoka na wafanyakazi, aliondoka na mali zake, alikuwa na watumwa wake. Is that a poor person? No. Mungu akawa anamshawishi, njoo nikupe hela. Ukiokoka Mungu anakupa hela kama Abraham. Jamaa alitoka na kila kitu. Kiasi kwamba waligombana kwa sababu ya malisho. Hivi unagombana kwa sababu ya malisho ya ng'ombe wawili? Naomba niulize, unaweza kugombana kwa sababu ya malisho ya ng'ombe wawili? So lazima kuwe mpaka malisho ilikuwa ni tabu. Na waliokuwa wanagombana sio yeye, ni wafanyakazi, wafugaji. Maana hawa watu walikuwa na either Wamasai au Wasukuma. Ng'ombe zipo. Sawa eh? Sawa. Kiasi kwamba ilibidi wachague mitaa ya mbalimbali waishi ili wasigombane tena. Mzee akachagua Sodoma, palikuwa pamependeza. Lutu akamwambia nenda, safari njema. Akabaki huko. Hiyo ni moja kwanza walikuwa nazo. Sawa? Sawa. Mbona tunakubaliana walikuwa nazo? Namba mbili, sehemu ya kwamba tunaona multiplication, alimwambia mke wake, sema mimi ni dada, wewe ni dada yangu. Kwa pale, kwa sababu mfalme alikuwa anaona kama amechokifanya ni kosa kulingana na utamaduni wao, kwa ajili ya ile aibu aliyomfanyia kumchukua mke wake, akafanyaje? Akampa mali nyingi. Sorry sir. Sawa? Kwa ni baada ya kusemaje? Umeona hiyo? Sehemu ya pili tena akadanganya mara nyingine, akaondoka na mali mengi. 2 times. Sawa? Okay. Hiyo inaona kwa Wakristo wanafundisha somo inaitwa nini? Wealth transfer. Wizi mkubwa. Tuache kwanza hiyo.
Na tutatumia mistari mingine kule. Utajiri wa mataifa utawaajilia. I'll show you why that is theft. Okay. Okay. Mmeona sasa alivyopata eh? Kwa hiyo unakuwa unakaa kudanganya upate hela, au sio? Mbona hamuitiki hiyo? Sawa. I wanted to show you something. So if you learn faith of Abraham, you always arrive to Christ. It is easier to arrive there. You always arrive to forgiveness of sins, being made a son of God, righteousness by faith. Unafikia pale bila changamoto yoyote. Lakini to teach it, huwezi ukainterpret with the New Testament. Utaona tofauti na Petro, utaona tofauti na Paul, utaona tofauti na other apostles of the New Testament. Kwa nini utaona tofauti? Wayahudi wenyewe walio interpret hiyo waliona faith. Shida ni kwamba Wakristo wa Kitanzania wakisoma hiyo wanaona mpunga. Sawa? Sawa. Tuko mpaka hapo eh? So it's very important. It's very important. Kwa ngoja tusome kidogo. Turudi kusoma hapa kidogo. Twende kwenye
Kwani ulikuwa unasema kwamba break down sana first statement kuhusu if you learn anything else from Abraham apart from his faith, then the lesson is wrong.
Yeah. Yes.
And then ukawa umetaja pia more lessons kuhusu utajiri.
Yeah.
And then ukasema kwamba if you learn faith from Abraham, then you learn about Christ.
Yes. Yes, you'll end up there. Yeah.
Kwa hiyo you break down how you learn about Christ by learning faith from Abraham. Hiyo swali make sense?
Yes.
Yeah.
Yes, because the New Testament nafikiri nitafanya uchambuzi.
Oh, okay.
Nitafanya uchambuzi sasa kwa undani.
Nimedandia tu nilikuwa.
Now it was good to ask, what if nisingeenda?
Yeah.
Yeah. Lakini I can pause you because I know I go there. Umeona eh? Kwa ni muhimu sana. The Bible is the book of faith. Hiyo ni kitu cha kwanza unatakiwa kujua. It's not an economic material. Narudia tena. The Bible is not an economic material. Naomba niseme vizuri. It's a book of faith. Ukitaka economic material nenda Duse. Na ndio maana Duse hawaitumii Biblia kwa sababu haiwezi kuwapa majibu ya economics. Sawa eh? Sawa. Huwezi kujifunza kwenye Biblia law of diminishing return. Sawa? Si ndio? Huwezi kufundisha financial markets. Actually, wanaotumiaga Biblia kufundisha economics ni watu waliosoma economics. Kwa Biblia inakuwa nini? Eisegetical. Una back it up with scripture. Kuongezea. Sio kama unaelewa eh? Sio kama umeelewa eh? Sio kama umeelewa. Ulikuwa unauliza swali gani?
Yeah, I was going to ask kwamba if it says kwamba the Bible is for to teach and all that,
Yeah.
can't you learn about, of course you won't learn like, economics and macroeconomics, but certain principles of different things in the Bible.
Yeah. Certain principle. Like what? Nipe different things. Huh?
Economics,
Economy. Like what? Give me another one principle of economy you can never Bible.
wealth, principles of wealth.
Like what?
I can't think of them off the top of my head, like any savings, for example, tithing,
Tithing?
giving, the law of giving. Like people have,
Giving is not a principle for economics.
but people use the Bible to teach about.
That's wrong. If you're teaching giving on the Bible, it doesn't add to your account, it reduces from your account. If you know economics well. Removing money from your account reduces it. Hizo ni normal mathematics. If I tell you, toa, ukishaweka tu kwenye kikapu pale, umepunguza kwenye account yako. I'm a pastor, I tell you the truth. It reduces. If you want to add that, you go and do investment. You go to work in your job. If you want to increase, you get a more paying job. It increases. You don't increase because you put in the bucket in the church. So, now, I'm not saying God doesn't perform miracles. Don't misquote that. And a miracle is not the economic principle. It's a miracle. You say miracle? Eh? Miracle is actually the, you are, nasemaje? Una suspend normal principles, including economic principles. Si ndio eh? Umesuspend. Unajua kususpend eh?
Now, someone is giving money without working. That's not economics. That's a miracle. Nimekutana tu na Desire pale akanifagilia akasema, mwanangu, mimi nitakuwa nakulipia kodi ya nyumba, mimi sitaki uteseke. Yaani nimeona tu kama rohoni mwangu na that's a miracle for me. I did not work for that. Sio kama roho anasema na wewe. You see now? That's not an economic principle. It's a miracle for me. You understand? So every time I say that, I really exclude not to think God doesn't perform miracles. But miracles are not a principle of economics. Si ndio, eh? Do you get that? And miracles is not everyday life. Huwezi kuwa unakula vibaya, unapata kitambi kinafika hapa, alafu you're always asking for miracle to reduce the kitambi. Si uache kula tu wanga. Umeelewa, eh? I'm talking even to myself. Now kitambi kinakuja. So the actually basic life principle. But when I need a miracle, it means I'm going to suspend normal life principles. Si ndio, eh? Including magonjwa yasababishwa na normal eating, abnormal eating habit.